Through her. May you encourage our hearts and may you open our eyes, our inner eyes, that we may see what you want us to do as we take our positions. We thank you and we bless your name. In Jesus' name we pray.
Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Uhuru wa Yesu, amani ya Yesu, ushindi wa Yesu. Kitabu cha Mwanzo 18, Genesis 18. Abraham was standing before the Lord. Abraham alichukua pahali pake. Topic yetu, taking your position to worship the Lord in our contemporary world today. Woman of God, take your position to worship. Abraham wakati huu alitembelewa na malaika, na wakati aliwaona wakikuja akawaambia pitieni kidogo hapa. Wakapitia, na Sara mkewe wakawakaribisha, wakawaandalia chakula, na walikuwa na wakati mwema. Alafu Sara akasikiza wakiongea, akaambiwa wakati kama huu Sara atapata mtoto. Sara alikuwa amepita umri wa kupata mtoto, akacheka. Akaulizwa, Sara, umecheka? Akasema, asha, sikucheka. Unaona anadanganya. Na Mungu aliona, akaambiwa ulicheka. Na kwa hivyo hilo ndio jina la Isaka. Lakini hao watu wakaenda safari, na vile kawaida Abraham akawapatia wakati wa kuwatoa nje awapeleke mahali walikuwa wanaenda. Na wao wakauliza mioyoni mwao, na Mungu akauliza, nitaficha Abraham kitendo ambacho nataka kufanya, kwenda kufanya huko Sodom na Gomora? Na Mungu akaona hapana. Na Abraham alikuwa anajua kunayo kitu Mungu anatarajia kufanya na hajui ni nini. Lakini Abraham akasimama mbele ya Mungu, na aliposimama hapo akajua kweli Sodom na Gomora inaenda kuharibiwa, na Mungu harudi, ataenda na atatenda, sababu akisema amesema na atatenda. Na Abraham akasimama pahali pa pendo kwa ajili ya kijana wake, sababu alikuwa watu anajua kijana wa ndugu yake yako huko. Na akasimama hapo akamuuliza Mungu Mwenyezi, ukikuta 50 huko utaharibu? Mungu akamwambia, nikikuta 50 sitaharibu. Akaanza kuteremka, akiteremka, akiteremka mpaka akafika 10, na akamwambia wacha na usichoke. Na alikuwa anaongea anamwambia, na saa hiyo Abraham alikuwa amesimama, alikuwa amechukua pahali pake, alikuwa katika rightful position in the presence of the mighty God. Na akamwambia Mungu, ukikuta 10, akamwambia nikikuta 10 sitaharibu. Akaona kweli kuko na Lot mke wake na watoto wake, 10 itapatikana Sodoma na Gomora. Abraham was standing before the Lord all that time, akiomba, akiabudu, akiabudu kwa njia ya maombi, akimuita Bwana. Wapendwa, sijui ni jambo gani imetamkwa kuhusu boma lako, kuhusu kazi yako. Umesimama pahali pako, nimesimama pahali pangu, nimlilie Bwana na kumwabudu wakati ambao haufai, wakati ambao unaonekana ni wakati mbaya. Ningependa tuangalie mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kuabudu ni nini? Worship. What is worship? Ndio tuweze kuelewa katika dunia hii ya leo, dunia ambayo inayumba yumba, dunia ambayo iko na mambo mengi, dunia ambayo inaendelea na kulete vituko. Kuabudu ni nini? Na kuabudu, tunaabudu nani? Sababu kunazo vitu vingi za kuabudu, elements za worship. Katika wakati tunasema kuabudu, worship team. Wakati tunaingia Ndio gani? Ni wakati wa kuhubiri ama ni wakati wa kuimba ama ni wakati wa kuomba ama ni wakati wa kutoa sadaka? Worship ni nini? Kuabudu ni nini? Sababu wengi wetu wamechanganyikiwa na wanasema hao wanafanya worship team, hao ndio wanafanya nini? Worship. Wakati ule mwingine hakuna mambo hiyo. Kuabudu ni nini? Hili neno limeelezwa katika lugha kadhaa, katika lugha ya Kigiriki, lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiingereza, Kilatini na lugha mingi. Lakini ni ile sasa kuanguka mbele ya mtu, kuanguka mbele ya Mungu. Kama mkubwa akiingia hapa, mtukufu rais ama rais wetu wa Kenya, saa ile unakuja mbele yake unasema kiti chako he rais kinastahili kuheshimiwa, na hakuna mtu anastahili kuja mbele ya rais akiwa anasimama hivyo. Lazima ukifika mbele yake ufanye nini? Unainama, unawaambia wewe pokea heshima ni zako. Na wakati wa kutoka unamwambia ninatoka, heshima ni za mwenye anaketi hapo na anavaa kofia ya kuonyesha mamlaka ya kutoa uamuzi. Mungu mwenyewe mwenye enzi ndiye pekee anastahili kuabudiwa. Tunaanguka mbele zake, tunamwambia wewe ni Bwana. Tunainuka, tunainua mikono yetu, tunamuinua, tunamshukuru sababu yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Tunaabudu mbele yake. Viumbe vyote vinakuja vinamwambia wewe ndiye Bwana, wewe wastahili. Kuna wakati ninafurahia sana wakati tunayo sherehe za nchi yetu, wakati vikosi vyote vinakuja na wote wanapita wakitoa saluti kwa komanda ambaye anaketi anaamurisha vikosi vyote hapa Kenya, za ardhi, angani na huko kwa bahari, na wote askari wanapita wakimwambia he, mtukufu ama he, mfalme wetu, tuko na wewe. Tunatoa sauti na jicho inaangalia hapo. Isaya aliona hiyo, na alipoangalia akaona malaika wote mbinguni wakizunguka kiti cha enzi, wote wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu akatie katika kiti cha enzi. Na Isaya akasema, mwenye dhambi ni mimi, gusa midomo yangu. Ninakaa katika watu ambao wanaongea sauti mbaya na maneno mbaya. Isaya akamwambia ninguse. Wakati tunapoona utakatifu wa Mungu, tunajua sisi ni wenye dhambi. Our righteousness is just but filthy rags. Bwana apokee sifa. Huyo pekee ndiyo anastahili kuabudiwa, sababu yeye ni mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye enzi, ndiyo anastahili kuabudiwa. Warumi 12:1 na 2. Warumi 12:1 na 2. Dhabihu ambayo inapendeza, na tuweze kubadilishwa nia zetu na akili zetu, na tusifananishwe na ulimwengu. Shetani ni mwerevu sana, anaelewa vile Mungu anapenda na anastahili kuabudiwa. Na Mungu haitishi, sababu mwabudu usipomwabudu ataabudiwa. Viumbe vyote wanaamuka asubuhi na mapema, wote wanasema Muumba wetu asante. Ndege wa angani wote wanaimba asubuhi na mapema mbele yetu, wanasema Mungu, wewe ni Mungu wetu. Na Mungu anasema hata hakuna ndege mmoja ambaye anaweza kufa yeye asijue. Bwana apokee sifa, sababu anajua yote, hata ndege za angani anaelewa. Nywele zetu anahesabu, anajua kila kitu. Kwa hivyo hata tukikosa kumwabudu, ako na viumbe vyote. Bwana ako na uwezo wa kuinua mawe iweze kuimba. Watoto walipoimba na watu wakasema nyamazisheni yao, Yesu akasema wakinyamaza mawe itainuka. Imbe hosana ni mwana wa Daudi. Kwa hivyo Mungu hana limitations, nawe si fungiwa na kitu chochote. Kwa hivyo ikiwa ni Katika Mathayo 4 utaona shetani alipopeleka Yesu huko jangwani, akakaa siku 40 bila kukuja kukula, naye Ibilisi akaja kwa nyoka akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amrisha mawe iwe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hakai kwa ajili ya mkate peke yake, ni neno la Mungu. Hakutosheka na hiyo, akaenda hatua ingine mbele, akamwambia, angalia, hizi vitu vyote viko katika hukumu wa nani? Wangu. Ile tu ninataka ufanye ni kuinama, ufanye nini? Uniabudu. Yesu akamwambia, enda shetani, Mungu peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Shetani ni mwerevu. Msifikirie ya kwamba hawezi kuja katika kongamano hili letu. Anaweza kuja achukue pahali pake, aweze kupokonya wengine, ndio aweze kupokea kuabudiwa, aweze kuchukua usukani akili zetu atupeleke pahali. Siku hizi amekuja na njia ya ajabu, kama malaika wa nuru, anaingia kanisani, analete nyimbo zinaitwa rock, Christian rock. Niko na nyinyi? Hii nyingine unaangalia, unachunguza, unasema hapana, hata ikiwa ni kuabudu Mungu na kumuinamia na kufanya mambo mengi, hii inakataa. Hiyo shetani ishindwe katika jina la Yesu. Imeingia na imeiba watoto wetu. Wanafanya mambo ya kuimba mpaka wanafanya mpaka wazee wanashangaa, tuko night club ama tuko kwa church? Tuko pamoja wapendwa? Lazima tuangalie nani anastahili kuabudu Mungu. Wapendwa, nawaambia katika nyumba la Bwana hatuingie kama katika soko. Watu wengine wanakuja tu, mtu anaingia ni kama anaenda sokoni. Neno la Mungu linasema wazi, wakati unakaribia mbele ya Mungu, kuja na heshima, sababu Mungu ni mtakatifu na ni Mungu mkuu. Tumeharibu, tusifikirie nyumba ya Baba ni night club. Hii ni kanisa la Bwana na ni nyumba la maombi. Yesu akaingia katika hekalu akawakuta wakifanya biashara hapo, wote wakatandikwa, na akasema nyumba ya Baba yangu itakuwa nyumba ya maombi. Bwana apokee sifa. Siku ya leo wapendwa, lazima nyumba ya Baba iwe ya maombi, iwe nyumba ya kumwabudia. Na tunapokaribia mbele ya Bwana tujue yeye ni mtakatifu, ni Mungu mkuu na hawezi shikana na dhambi. Baba apokee sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anastahili kuabudiwa. Amekuja na style na ameshika watoto wetu. Inaitwa reggae music, sijui pop music, na tunakatika tunakatika tunakatika. Na nimeona saa ingine wamama tunaifanya namna hii, na huku nyuma tunafanya hivi, na wazee wote wanaangalia na pastors wote wanaangalia, na huku kwako kunaanza kutetemeka. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Lazima tuheshimu kuabudu Mungu aliye hai, sababu watu, shetani amekuja na tunasema ni dance. Daudi aliimbia Mungu mpaka nguo zikaanguka, lakini lazima nyumba ya Baba iheshimiwe. Tusifanye night club hapa kwa nyumba ya Baba. Tuimbe na heshima tukijua Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa kuabudiwa na kuheshimiwa. Wakati tunasema vinainama vinainuka, tumevaa hizo tunguo yetu imefika hapa, na hii mambo yetu unajua vile iko. Wanaume wanaangalia na vijana wetu wanafanya nini? Mwanaume ni mwanaume, alafu tunaimiza hivyo, tunainama, zinainama, zinainuka, zinainuka. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Na mkirudi kanisani muende kusema na muambie kuabudu Mungu aliye hai. Lazima wamama tujifunike na heshima. Tukija mbele ya Mungu Baba tujifunike na heshima. Baba apokee sifa. Wacha niwaambie yote sababu Baba amenituma. Nao wasichana wetu Na wale wanamwabudu lazima hata mavazi yao ipendeze. Ndivyo alimwambia Musa, Harun akifanya kazi mbele ya hekalu, mavazi ndiyo hii ile inatakikana. Hapa hivyo Mungu hataki tukienda mbele yake uchi. Wapendwa, ni viongozi, mkirudi nyumbani muende mkarekebishe, sababu shetani amekuja na staili nyingine ya kulete kuabudu na kulete mambo ya night club katika nyumba ya Baba. Nyumba ya Baba ni nyumba ya kuabudiwa, na lazima tuheshimu Mungu wetu. Na nimewaambia nitaendelea na kusema, sitaomba msamaha kamwe, sababu mimi nasema ile nimetumwa na Baba. Lazima uzaliwe, sababu sio wote wamwitao Bwana Bwana watakapoingia katika ufalme. Watu wanaweza kuharibu wakati, wanaweza kuja mkutano wasikose hata mkutano moja, lakini hataguswa moyo wake. Lazima unguswe na Yesu, lazima uone msalaba wa Yesu. Huwa ninasema hapo Kalvari kulikuwa na msalaba tatu. Mbili ilikuwa ya waizi, mmoja alikuwa afadhali kidogo sababu alisamehewa na akakutana na Yesu mbinguni. Lakini watu wanaweza enda huko Kalvari na wakose kuona msalaba wa Yesu. Tunao wengi ambao waliona msalaba na kumbe waliona msalaba ya mwizi. Anasema niliona msalaba, lakini aliona msalaba ya mwizi. Hebu angalia tena uone msalaba ya Mwokozi. Ukiona msalaba ya Yesu utakuwa umebadilisha kiumbe kipya. Angalia msalaba ya Yesu, angalia msalaba ya Yesu, na piga magoti mbele ya Yesu, mwambie ninakutaka. Hata wakati huu kuna nafasi, mlango haijafungwa, mlango iko wazi. Piga magoti na usione haya, mwabudu katika roho na katika kweli. Na mtu akiabudu katika roho lazima awe amezaliwa na Roho Mtakatifu. Kile kimezaliwa na mwili, kama vile Yesu alimwambia Nicodemus, alimwambia yule imezaliwa na mwili ni mwili, lakini ile imezaliwa na roho ni roho. Lazima uzaliwe na Roho wa Mungu, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu, lazima uingie katika neno la Mungu, ujimwage hapo ndani, uwe unasoma neno la Mungu usiku na mchana na kuomba, ndiposa uweze kuabudu katika roho na katika kweli. Waabudue Mungu lazima wawe wamezaliwa na Roho, ndiposa waweze kumwabudu kama vile anavyotaka, sababu Mungu amenena hivyo, na hiyo ni kweli. Mungu pekee ndiye anastahili kuabudiwa, sio shetani. Na sio shetani alikuwa anaambia Yesu amwabudu. Zile vitu tuko nazo, unajua wengi wetu tunaabudu hata manguo, mali uko nayo. Kumbuka wale watu walikuwa matajiri sana. Ye walienda kwa Yesu akawaambia mwende mkauze alafu mkuje mnifuate. Akasema hapana, mali yangu yote niuze nipatie maskini alafu nikufuate. Siwezi pati na mali yangu. Wengi wetu tunaabudu mali yetu, hatujui tulikuja uchi na uchi tutarudi. Kile tutapata ni ile akiba tunaweka huko mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lazima tuweke akiba yetu huko mbinguni, hiyo ndio tutapata. Sijasema ni mbaya kuwa na mali, sababu Mungu ndiye anatupatia, lakini usiabudu mali yako. Yohana mpendwa, hapo katika Ufunuo alienda akaona mambo makuu, na Yohana akaanguka. Kumbe ameanguka mbele ya malaika. Malaika amwambia, inuka, inuka Yohana, usiniabudu, hata mimi ninaabudu. Kwa hivyo hata malaika tuabudu malaika. Wao ni viumbe sawa, waliumbwa na Mungu. Tunaabudu Mungu aliye hai, ana mwanzo wala mwisho, Ni Alpha na Omega, Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova Roi, Adonai. Huyo ndiye anastahili kuabudiwa na lazima tumpatie heshima ile yake. Ningependa tuangalie mambo ya elements zile zinakuwa, na before tuende hapo tutaenda katika ni wapi tunaabudu huyu Mungu, anataka kuabudiwa wapi? Na ukienda huko Genesis, wapendwa walipitia hapo hapo Genesis, wakati Adam na Hawa walifanya makosa, Biblia inasema Yesu Mungu alitembea, alikuwa na pahali alikuwa anakutana na Adam na Hawa. Palikuwa na pahali walikuwa na ushirika na kuabudu na kuwa na hiyo fellowship. Na alipokuja hakuwakuta, akawauliza mko wapi? Wakasema tuko uchi, tumejificha. Nani aliwaambia mko uchi? Oh, mlikula na si kwa Mungu hakuwa anajua. Tangu Mungu aumbe mwanadamu alikuwa na mpango wa kuwa na ushirika, hawe anashiriki na yeye, na wakati tunashiriki na Mungu tunamwabudu. Ilianza huko na Adam na Hawa. Alafu katika kitabu hiki cha Kutoka, Exodus, unaona Musa alipokimbia akaenda huko jangwani, akaona kichaka, a burning bush. Alafu akasikia sauti, Musa, toa viatu. Musa akatoa viatu, akaambiwa karibia hapa, sababu hata pahali pangu pa kuabudiwa ni patakatifu, huwezi kuja na viatu. Musa aliambiwa songea hapa, uweze kukaribia uone nini moto hii inachomeka na vitu haichomeki, inawaka na vitu haichomeki. Toa viatu, mahali hapa ni patakatifu, sababu ni mahali niko pahali Mungu wako ni patakatifu. Wakati wana wa Israeli walienda, walikuwa wanaenda safari, wanaweka mahema kama ile hema yetu na zile zingine, lakini kulikuwa na hema moja, hema la kukutania. Hapo ndiyo Musa alikuwa anaenda kila wakati, na wakati Musa alikuwa anaenda hapo katika hema, akisimama hapo, Israeli wote, kila mtu alikuwa anatoka na anasimama katika hema lake ndiposa waweze kuangalia. Na wakati Musa alikuwa ananena na Mungu, utukufu wa Mungu ulikuwa unateremka na anafunika hilo hema, na utakatifu wa Mungu unajaa hilo hema. Ilikuwa hema la kukutania, pale Mungu alikuwa anakutana na watu. Tangu Mungu akuumbe na mimi na wewe, Mungu anataka ushirika, tuwe tunakutana na yeye. Akamwelezea Musa, akasema mtengeneze tabernacle. Wakatengeneza hiyo, na ilikuwa inabebwa, mambo yote ikafanyika, hata tabernacle ikabebwa ikapelekwa huko, sababu Israeli walifanya makosa. Akaendelea Daudi akasema, nitajengea Mungu hekalu. Mungu akamwambia Daudi, utajenga, lakini Sulemani mwanawe atajenga hekalu. Akajenga hekalu. Ukisoma katika mambo ya Walawi utaona vile Solomoni alienda na wakati wa kuomba alitakasa na akaweka hekalu la Mungu wakfu na akalitakasa. Na alikuwa anasema, ikiwa wana wako watafanya makosa na wachukuliwe waende kuwa watumwa, wakiwa huko wakiomba, wakiangalia hili nyumba, Mungu ukiwa mbinguni usikie kilio chao na utende. Danieli akiwa huko utumwani alikuwa anaomba mara tatu akiangalia Yerusalemu pahali pa hekalu, sababu alikuwa anasema tunarudi huko kwetu tukamwabudu Mungu wetu. Kukawa na hekalu, sinagogi zikaja, halafu kanisa siku ya leo Ile Yesu alisema nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya kuabudiwa. Katika kuabudu ama worship kuko na mambo kama haya. Jambo la kwanza ni kuomba. Wakati tunapoingia kanisani, wakati tunapoenda mahali mkutano, tukiomba tunaabudu, tukiimba tunaabudu, tukitoa tunaabudu, tukisikiza neno la Mungu tunafanya nini? Tunaabudu. Kwa hivyo wakati wote tunapokuwa kanisani tunaabudu. Usichukue moja useme hili ndio kuabudu. Tuko pamoja? Kuabudu kupitia kuimba. Ona Paulo na Sila huko katika Acts 16. Walikuwa wametandikwa, wakawekwa korokoroni na wakawekwa ndani. Lakini Paulo na Sila walikuwa wanaomba na wakiimba wakitukuza Mungu. Bwana apokee sifa. Paulo walikuwa wamefungwa mikono na miguu kila pahali, wakiwa wametandikwa kweli kweli, hawakuwa na kosa. Lakini wakiwa huko hawakuonea Yesu haya. Wakiwa huko walichukua pahali pao. Take your position to worship the Lord. Woman of God, take your position to worship the Lord. It doesn't matter where you are. It doesn't matter the situation. Take your position. Paulo na Sila wakiwa korokoroni wakaanza kuomba na kuimba wakiabudu Mungu aliye hai. Na mtu mmoja akieleza alikuwa anasema Mungu akiwa mbinguni aliwaambia malaika wale wanamuimbia huko, akawaambia nyamazeni kidogo, kunayo sauti nasikia ya wimbo huko katika chumba cha ndani cha korokoro. Nyamazeni kidogo, kunayo sauti ya uimbaji inatoka katika gereza. Wafungwa na wote, Biblia inasema walikuwa wote wameketi na wamenyamaza wakisikiza Paulo na Sila wakiomba, wakiabudu Mungu kwa njia ya kuomba na kuimba. They took their position na wakasimama. Mungu ambaye anajua kupigana vita ndiye jemedari wa Pokea sifa Yesu, ketie katika kiti chako cha enzi. Ndiye anaamurisha vikosi vyote vya mbinguni. Baba akasikia sauti ya wafungwa wawili Paulo na Sila wakiimba huko gerezani, na akatuma malaika akasema, wanao waimbaji waombezi wale wako korokoroni na hawanionei haya, enda kafungue milango. Wakaambiwa amkeni, minyororo ilikuwa inaanguka, sababu vita ni ya Baba, si yetu. Bwana apokee sifa. Vita si yetu, ni ya Mungu. Kazi yetu ni stand still and see the salvation of the Lord. Praise the name of the living God. Walisimama na Yesu akatuma malaika, minyororo yote ikatoka. Na ilipotoka milango yote, hata the iron doors zilikuwa zinawaona zote zinafunguka, zote zinasema heshima kwa hao. Komanda ameteremka, ametuma wajumbe wale wanaosimama mbele ya Mungu. Mikaeli anayosimama mbele ya Mungu ndiye malaika wa vita, akatuma akaambiwa, teremka huko katika gereza. Hakuna vita itashinda Mikaeli, hakuna moja. Hata hii hapa angani anajua kupigana. Hata ikipita miaka ngapi, Yesu anakuja na jibu liko kwa njia. Hata ikiwa unasikia it has taken so long, the Lord is still coming. He is still on the way. Stand pahali pako na uabudu Mungu aliye hai. Atakukuta hapo ukisimama kama Abraham, ukimwambia Mungu na ukikuta 10 uta. Anamwambia ndio, nikikuta 10 sitaharibu Sodomu na Gomora. Alikuwa amechukua pahali pake na anaomba. Paulo na Sila wakachukua pahali pao katika gereza, katika chumba cha ndani, wakiwa wamepigwa kweli kweli, lakini walikuwa wanaomba na kuimba, wafungwa wote wakiwa wanawaangalia na wanasikiza Injili. Yesu apokee sifa.
Haijalishi uko wapi, endelea na kuomba na kuimba, sababu milango ya mbingu itafunguka. Mikaeli malaika ako njiani, ako njiani akilete jibu. Mama, chukua position yako kwa kuabudu. Yesu apokee sifa. Simama pahali pa maombi na kuimba, Baba anakuja, jeshi la mbingu linateremka, milango yote itafunguliwa, yote itafunguliwa. Simama pahali pako kama Abraham, simama mbele ya Mungu kwa kuabudu, kwa kuomba. Malaika ametumwa, ako njiani. Gabriel ako njiani, Mikaeli ni huyo, wako na ujumbe kutoka kwa Mungu. Kila mmoja wetu aweze pokea. Sijui ni nini umesikia imekulemea hiyo miaka yote. Ni mtoto ambao unasikia, unajua saa ingine unaangalia unasema, Mungu, hii ni mimba umenipatia katika mboma. Alilala miezi 9 katika hii tumbo yangu pamoja na wale wengine, lakini kama huwa anaendelea vizuri, mwendeni huyo, lakini ninayo Rotich, Rotich, Rotich. Simama hapo mbele ya Mungu, mwambie Rotich, mwambie Kamau, mwambie ni huyo. Hata ikiwa anakula matawi, malaika anateremuka, anateremuka. Bwana apokee sifa. Ujumbe inakuja. Mama, usife moyo, simama pahali pako. Take your position and worship the Lord. Take your position and sing to the Lord. Take your position and peana. Bwana asifiwe sana. Dada alituambia kunayo kitu nataka kufanya, connection, connection, connection. Katika kuabudu kuko na giving, giving, connect. Shangilieni Mungu, tumpatie. Hakuna kitu Mungu anaweza kosa. Mbingu na nchi ni zake. Ng'ombe ambao ziko katika milima elfu zote ni zake. Tunahitaji tu kuitisha, kwa maana tunaamua, tunasema kama wale wapendwa wamesema mbele yetu, tukikubaliana pamoja na wao, tunaenda mbele, tunachukua pahali petu. Sisi ndio tutakuwa Debora katika nchi yetu. Tutakataa umwagikaji wa damu, tutakataa kuumizana, tutakataa matusi ambayo haistahili na haifai na haileti heshima. Hawa mama wote na hawa watoto wote wale melala tumbo ya mwanamke, wanawake wa Kenya, take your position and intercede for the country of Kenya, intercede for the nation, intercede for the elections which are coming. And the Lord God Almighty, jemedari wa vita zote za mbingu na duniani, anaamurisha vikosi vyote vitamwagwa. Yesu alipokuwa akiomba hapo Gethsemane, walikuwa wakifikiria ako simple person. Akawaambia, nyinyi hamjui, ningeitisha Baba tu kikosi moja iteremke kutoka mbinguni, moja tu, hii kazi ishe. Lakini nilikuja kwa ajili ya Winnie, niende nikabebe msalaba kwa ajili yake. Alivumilia hiyo jeshi likatoka mbinguni. Unajua alikuwa anawauliza, mnatafuta nani? Yesu wa Nazareti. Wote wanaanguka bila kushikwa. Wanafanya nini? Wanaanguka. Petro akasema, vita tuko tayari, visu iko tayari, wacha wa. Akaambiwa na Yesu, wacha vita, si hii, si hii ya kukatakata masikio, vita ni ingine. Achana, nimekuja kwa vita ya kukomboa, nimekuja sababu wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na akasema lazima nibebe msalaba. Aliubeba msalaba kaelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kaelekea, alizibeba dhambi zangu akaelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kaelekea. Alikuwa ameona hakuna mtu wa kutusamehe dhambi zetu. Damu ya ng'ombe, kondoo na mbuzi zote zilishindwa. Ilikuwa tu damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Na akasema ninapeana Beba dhambi zetu kwa kuwa anatupenda, na kwa hivyo lazima wanawake to take our position in worshiping the Lord, in singing to the Lord, in giving to the Lord, and listening and studying the word of God. We have to take our position. Mungu atusaidie tuweze kujifunika utakatifu wake, aweze kutufunika na utakatifu wake, tusionekane, yeye aonekane, na tujue ya kwamba hakunayo vita hata moja ambaye Baba atashinda. Jehoshaphat walikuwa wamekuja nchi tatu, askari kwa wingi, na akaenda mbele ya Mungu pale Second Chronicles, enda usome vizuri. Sijui kama mmechukua hiyo mstari peke yake ama mmesoma mbele na vifungu zile zingine. Soma ndio uelewe. Unajua vile kulifanyika, sababu Mungu alisema this is my battle, it's not yours Jehoshaphat. Hii ni yangu Juda, si yenu. Akasema mtaamuka tu. Na waliimba na wakaomba. Soma hapo utaona vile waliimba. Lakini Mungu jemedari wa vita aliwagonganisha adui kwa adui, wakamalizana. Unaona vile ukianza kupigana vita wewe ndio unajiharibia. Wachia jemedari wa vita, ndiye anajua vile inafanywa. Huyo atagonganisha adui wako wote, watakuja na njia nyingi, njia moja, lakini vile wataenda utashangaa, sababu Baba atamwaga malaika wakiwa tayari. Vita ni ya Baba yetu. Tuchukue mahali petu pa kuabudu na tuanze kuabudu kwa kuimba, kwa kuomba, kwa kusoma neno na kwa kutoa. Tuabudu Mungu aliye hai. Apokee sifa aketie katika kiti cha enzi. Apokee sifa jemedari wa vita zote. Hakuna kitu ambaye anaweza kushindwa. Wapendwa, niliwaambia kunayo wimbo ama chorus. Tunataka tunyunyiziwe. Kujeni hapa. Tunataka kunyunyiziwa. Uninyunyizie wakati wa ukame. Sitaki kunyauka. Naomba uninyunyizie. Jemedari wa vita, tusimame pale hapo kama vile Abrahamu alikuwa amesimama, tukiomba, tukiintercede, tusimame wapendwa.
Nakupenda, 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 nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, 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 nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Kama mti, kama mti kando ya mto, hivyo, hivyo ndivyo nilivyo. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, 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 nakupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Baba uketie katika kiti chako cha enzi, wana wako wananena, wanatamka jambo mbele zako, sababu ya zile vita ambao wako nazo katika mboma zao, katika watoto wao, katika community zao, hata huko Mahali kwingi tuko na vita mingi sana. Wakati huu Baba, tunaomba wewe ndiye jemedari wa vita, chukua pahali pako utupiganie vita zetu. Tunaomba Mungu Baba uweze kukutana na kila mmoja wetu. Tuma Mikaeli alete tujibu, tuma Gabrieli alete majibu kwa wana wako. Baba, tunaomba utume malaika wako akazunguke kila pahali, atembee katika kila boma akiwapatia kile wanaitisha. Kutana na wajakazi wako, wapendwa wako, watoto wako. Mungu mwenye enzi, kutana nasi na ukatende mema katika mioyo yetu, ukatende mema katika nyumba zetu, ukatende mema katika kazi zetu, ukatende mema katika watoto wetu. Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba. Asante wapendwa, na Bwana akawapiganie hizo vita zote, na ushindi uwe kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Na mpokee, ketini na mbarikiwe.
Amen.